Pride.
Staa wa muziki wa Bongo Fleva Aslay Isihaka, wengi humtambua kwa jina la stejini la Aslay, amevunja ukimya kuwa yeye ni mmoja ya watu waliohusika kwenye mafanikio ya malkia wa Bongo Fleva Nandy. Aslay anasema kuwa hii ni kwa sababu kuna kipindi Ruge Mutahaba ambaye ni marehemu alimkabidhi akae na Nandy ili kumtambulisha na kumkuza zaidi. Msanii huyu mwenye kipaji kikubwa anasema kuwa baada ya kukabidhiwa walifanya nyimbo kadhaa ikiwemo Mahabuba na nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri na kumfanya Nandy atambulike zaidi. Anasema kuwa nyimbo hizo zilifungua njia mafanikio ya Nandy kitaifa na kimataifa zaidi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.